Okay, hatupoi, wajasiriamali hawapoi, wanaendelea kupambana. Okay, karibu tujifunze na saidia vijana kuweza kuondokana na changamoto za ajira. Majina yangu ni Mwalimu Kijuki ambaye ndiye mkurugenzi na mwanzilishi wa KIJUKI Projects na hii ni KIJUKI Projects. Okay. Siku ya leo tuna mwanafunzi wetu anaitwa Halima, ametuletea mrejesho wa jiki. Tuone namna gani alivyotengeneza jiki zake, zinapendeza kama unavyoziona, of course ziko vizuri kama inavyoonekana. Ameweka rebo vizuri, ameweka vifungashio vizuri na iko packed kana kwamba imetoka kiwandani. Na kushauri utakapotengeneza kama ni sabuni, kama ni jiki, chochote kile, hakikisha umekipaki vizuri, umekiwekea vifungashio vizuri, umekiwekea stika kama zinavyoonekana zilivyokuwa bora kama hivi, na nadhani unaongeza ile value ya sabuni yako. Kama ni jiki, basi unaongeza value yake na kuifanya kuwa na thamani iliyokuwa kubwa zaidi. Okay, huyu Halima anasema mrejesho jiki, dawa ya kuondoa madoa ya nguo nyeupe tayari sokoni. Manake yuko tayari kuingia sokoni. Sabuni, I mean jiki iko vizuri na inaonekana iko vizuri na tayari kuingia sokoni. Kama kawaida katika kozi zetu za online tuna group hili la watu ambao wamelipia. Okay, huyu ni mjasiriamali anaitwa Lilian Joel. Anasema hongera, anampa hongera huyu mwanafunzi. Ndio kawaida kupeana hongera katika mafunzo yetu. Halima anasema asante mwaya. Mjasiriamali Joel anasema sabuni za maji zina faida. Mjasiriamali Clementina anasema ni fire ndugu yangu, sio mchezo. Mjasiriamali Maisara Ali anasema sana sana, maanake anasema sabuni za maji zina faida kweli kweli. Za mche ndio bado tunapambana nazo, kwa hiyo bado tunaendelea kupambana sabuni za mche. Kwa hiyo mafunzo bado yanaendelea. Nikukaribishe kama na wewe unatamani kupata mafunzo kupitia online kutoka KIJUKI Projects, bidhaa zenye quality iliyokuwa na thamani na ubora uliokuwa hali ya juu. Na kukaribisha tuungane katika kozi zetu za online, mafunzo online kupitia KIJUKI Projects. Lakini pia tuna vitabu vyetu vya ujasiriamali. Utakipata, ni kitabu chetu ni soft copy na utakipata kupitia WhatsApp au email. Kawaida kitabu hiki gharama yake huwa ni shilingi 20,000. Kama umeweza kunifuatilia kupitia mafunzo yangu nayotoa WhatsApp, kitabu hiki huwa nakiuza kwa gharama ya shilingi 20,000. Lakini kwa leo nitatoa ofa kama utakuwa upo, yani kwa mwanafunzi ambaye mara kwanza ndo tumekutana naye, nadhani hii itakuwa ni ofa kwake, nadhani haitojirudia. Kama utaweza kulipia shilingi 10,000 siku ya leo, takupatia ofa hiyo baada ya kulipia shilingi 20,000. Lakini pia tuna kitabu cha ubuyu wa Zanzibari pamoja na pilipili za aina mbalimbali. Hichi kitabu pia huwa kinapatikana kwa gharama ya shilingi 20,000. Lakini siku ya leo takupa ofa kwa sababu ndo mara kwanza maybe umeona video hii, utapata kwa gharama ya shilingi 10,000 tu. Lakini pia tuna kozi zetu nyingi online huku tunafundisha mafunzo kwa njia ya video kwa vitendo katika programu yetu ya Mjasiriamali Plus. Kwa hiyo programu hii huwa ina thamani ya shilingi 75,000, lakini siku ya leo nitatoa ofa. Programu hii utapatiwa bure baada ya kuwa umepata kitabu kimoja wapo kati ya vitabu viwili, aidha kitabu cha ubuyu na pilipili au kitabu cha ujasiriamali. Katika kitabu cha ujasiriamali utajifunza utengenezaji wa bidhaa mbalimbali kama vile jiki kama alivyoleta mrejesho huu, sabuni ya magadi, sabuni ya unga, sabuni ya mche, utengenezaji wa tiles cleaner, disinfectants na sabuni zingine nyingi. Okay, kitabu hiko utakipata kwa gharama ya shilingi 10,000. Hii ni ofa baada ya kulipia shilingi 20,000. Kwa baada ya kupata kitabu hiki cha ujasiriamali au kitabu cha ubuyu, basi kozi hii utapatiwa bure katika program hii ya Mjasiriamali Plus. Maanake video zote utapatiwa bure na utaunganishwa katika grupu hili la support ambao naona mjasiriamali wetu Halima ameleta mrejesho. Utaunganishwa katika grupu hili bure, utakuwa ukiendelea kupatiwa mafunzo, ushauri na vitu vingine kama mafunzo yanavyoendelea. Nikukaribishe katika kozi zetu za online. Ni mimi Mwalimu Kijuki ambaye ndiye mkurugenzi na mwanzilishi wa KIJUKI Projects na hii ni KIJUKI Projects. Karibu sana.